Oh, basi huyu jamaa alikuwa anamlazimisha bidada kufanya naye mapenzi, ingawaje bidada alikuwa atamani ama alikuwa hataki kufanya na huyu jamaa mapenzi. Basi jamaa akamlazimisha na akaenda akamunyandua. Basi na leo alikuwa na bidada mwingine alikuwa anatamani kufanya naye mapenzi. Basi hii ilikuwa tabia ya jamaa kuyalazimisha bidada ama wadada kufanya na wao mapenzi, kwa sababu huyu ni mtu ambaye kwenye huu mjengo alikuwa analelewa na mama. Basi na jamaa alikuwa anakula kila kiumbe ambacho anapatana naye. Basi ni jamaa ambaye alikuwa achagui ukuwe bubu, kuwe mlemavu, kuwe nini, basi yeye ukijitokeza mbele yake basi atakunyandua. Basi na ni mtu ambaye alikuwa analelewa na yeye huyu mama, lakini akakuwa anatamani kukula bidada na mamake. Basi na wacha tuende kuendelea na mzigo ili tuweze kujua story yote mzima. Basi kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel yetu, so kushare, kusubscribe na comment, utakuwa umetisha sana sana. Basi kama unatufuatilia kutoka YouTube, so kupita pale TikTok kutufollow kama KinjaJustin TV. Basi na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usahau kupita pale YouTube ili uweze kutufollow. Basi na big up sana kwa watu wote ambao wanatufuatilia kutoka Kenya, Tanzania, Burundi, Congo, Uganda, Mombasa, Somalia. Big up sana kwenu na muendelee kutusupport. Basi wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi tunaanzia hapa ambapo jamaa alikuwa anajaribu kumlazimisha bidada kufanya naye mapenzi, lakini bidada alikuwa anamwambia kwamba hawezi kufanya naye mapenzi kwa sababu yeye ni mpenzi wa mamake. Lakini jamaa akamwambia kwamba ukikataa kufanya na mimi mapenzi basi nitakupiga vibao, basi na niambie mamako kwamba ulikuwa unajaribu kunilazimisha kufanya na mimi mapenzi. Lakini bidada akamwambia kwamba mimi hunitishii kwa sababu sikuogopi. Lakini jamaa wetu baada ya kusikia kwamba mamake anakuja, basi akampindua na kujiweka chini ili mamake akiingia basi hawezi kuamini kwamba jamaa wetu ndo mtu ambaye alikuwa anaribiwa. Basi wakati mamake aliingia, bidada wetu Brian akaanza kujitetea kwamba jamaa wetu Olivia ndo alikuwa anamlazimisha, lakini dada wetu alikuwa tamani kufanya naye mapenzi. Basi hapa ndo tunajua kwamba huyu jimama ni mpenzi wa jamaa wetu Olivia. Basi na huyu msichana ambaye anaenda kwa jina la Brian basi ni msichana wake. Lakini baada ya kuingia akaanza kudhibitisha kwamba je, ni ukweli msichana wake ndo mtu ambaye alikuwa anajaribu kumlazimisha jamaa wetu kufanya naye mapenzi. Basi jamaa wetu alikuwa anajitetea sana, lakini bidada wetu alikuwa anakosa kitu cha kuongea kwa sababu yeye alikuwa hajalazimisha bida ya jamaa wetu Olivia kufanya naye mapenzi. Lakini mamake wakati aliingia, jamaa wetu akajaribu kumconfuse ili aweze kumwamini. Basi jamaa wetu alikuwa anamuuliza kwamba je, wewe huoni kama ni msichana wako ndo mtu ambaye alikuwa amekuja chumbani kwangu ili aweze kunilazimisha kufanya na mimi mapenzi? Lakini dada wetu akajaribu kujitetea, lakini mamake hakumsikia, na hapo hapo akapelekwa chumbani kwake na jamaa wetu Olivia ili aendelee kumuingiza box kwamba ni msichana wake ndo mtu ambaye alikuwa anajaribu kumuribu. Basi akaanza kumwambia kwamba je, hii picha ambayo umeiona wewe haikwambii kitu? Mtu ananifuata chumbani kwangu ili anilazimishe kufanya na mimi mapenzi. Je, wewe haujaona ama bado uniamini? Basi kama uniamini, wacha mimi nitoke nyumbani kwako. Basi baadaye mamake pia akamfuata msichana wake na kumwambia kwamba nilikuwa sitegemei kitu hichi kutoka kwako. Je, wewe ni mtu wa kulazimisha wanaume kufanya na wao mapenzi? Mimi nimekulea na maadili ambayo ni mema, lakini haya ndio malipo ambayo unanilipa kujaribu kufanya mapenzi na mpenzi wangu, na ni mtu ambaye unajua. Basi baadaye jamaa wetu Olivia pia akakuja kujifanya ni kwamba anataka kutoka hapa nyumbani kwa jimama wake. Basi wakati alikuwa anapanga zake nguo ili aweze kutoka, basi mpenzi wake akakuja na akaendelea kumwambia kwamba kama mimi uniamini na unaona mimi ni mtu ambaye nimekuja kuharibu mahusiano yako wewe na mtoto wako, basi itabidi mimi nitoke niwaache hapa nyumbani kwenu. Lakini jimama akajaribu kumubembeleza, lakini jamaa wetu alikuwa amejifanya kwamba amekasirika basi na anataka kutoka hapa nyumbani kwao kwa sababu ni kama yeye ni kizuizo kwa upendo wao. Basi wakati huku upande wa pili bidada wetu pia akaanza kumuelezea huyu bidada ambaye anaenda kwa jina la Rebecca na alikuwa mfanyakazi wao ndani, akaanza kumwambia kwamba jamaa wetu huyo wakati ambao alikuja kumwambia kwamba yeye anaitwa na mamake, wakati walifika huko chumbani kwao, basi jamaa wetu Olivia akaanza kumlazimisha kufanya naye mapenzi, na ni kitu ambacho yeye alikuwa hatamani kufanya na yeye kwa sababu anajua kwamba huyo jamaa Olivia ni mpenzi wa mamake. Lakini jamaa wetu akamlazimisha na amemwekea hiyo msanga kwamba yeye ndo mtu ambaye alikuwa anajaribu kufanya naye mapenzi.
Basi hicho kitu kilikuwa kimemuumiza sana Rebecca pia, kwa sababu anajua kwamba kwa tabia za bidada wetu Brian basi hawezi kufanya hicho kitu, lakini bidada wetu Brian akaambiwa kwamba itabidi atoke hapa mjengoni kwa sababu tabia zake si mzuri. Basi alikuwa anajaribu kujitetea kwa bidada wetu Rebecca na kumuelezea kila msanga vile ambavyo ilikuwa imepitikana, lakini mamake akakataa kumuelewa ama kumwamini, basi ameamua kumwamini mpenzi wake. Basi huku upande wa pili jamaa wetu Olivia alikuwa amejipanga kwamba yeye ameamua kutoka hapa mjengoni. Basi na mama wake alikuwa anajaribu kumubembeleza ili jamaa wetu aweze kubaki, lakini jamaa wetu alikuwa ameamua. Basi wakati alifuatwa sana na kubembelezwa na mama wake akamwambia kwamba basi itabidi amwambie Brian kwamba atoke hapa nyumbani kwao ili waweze kukaa wao wawili kwa amani na penzi lao. Basi jamaa wetu hapo ndo akamwambia kwamba hapo atakuwa ameamua kama mtu mzima kwa sababu ya hataki wakae hapa na mtoto wake. Basi mamake pia akamsikia kwa sababu alikuwa anampenda sana jamaa wetu Olivia. Basi bidada wetu Rebecca akajaribu kumuelezea, lakini hakupewa nafasi pia ya kusikiliwa. Basi na mamake na bidada wetu Brian alikuwa ameamua kumfuta bidada wetu hapa nyumbani kwao. Basi bidada wetu pia alikuwa amini, alikuwa anajaribu kumwambia mamake kwamba je, utakubali mimi mwanao niende nikae nje mahali ambapo sijui, huku mimi sijuani na watu, mahali ambapo naweza kaa kwa sababu ya mwanaume? Lakini mamake hakumuelewa na kumsikia. Basi na jamaa wetu Olivia alikuwa amekaa mahali alikuwa tu anawachora kwa sababu hicho ndio kitu ambacho alikuwa anataka. Basi na bidada wetu akaambiwa na mamake kwamba aende afunge kila kilichokuwa chake na atoke hapa mjengoni. Basi bidada wetu hakukuwa na namna, na hapo hapo jimama akakuja kuongea na kibenteni wake na kumwambia kwamba usijali, so tutabaki hapa nyumbani tukiwa sisi wawili. Basi na mtoto wake alikuwa ameshamaliza kupanga kila kitu, basi alikuwa anajiandaa kutoka, lakini bado alikuwa amini kwamba ni mamake ndo mtu ambaye anayemfanyia hii madharau yote ama kumfuta nyumbani kwao kwa sababu ya mwanaume ambaye ni kibenteni. Basi bidada wetu baada ya kufutwa nyumbani kwao, basi alikuja kukaa hapa nje kwa sababu alikuwa haelewi ni mahala gani ambapo anaweza enda kwa sababu ameshafutwa nyumbani kwao. Basi baadaye jimama akampandisha kibenteni wake huko juu. Bidada wetu Rebecca ndo alikuwa haamini kabisa, kwa sababu inawezekanaje wewe umfute mtoto wako nyumbani kwako kwa sababu ya mwanaume ambaye hakukuwa ukipigania kupata hizo mali zako. Basi baadaye akakuja kumwangalia bidada wetu Brian na kumwambia kwamba usijali, wacha nikudirect mahali ambapo unaweza enda kukaa na wadogo zangu ili wakati mamako atakaporudi kwenye akili zake za kawaida basi utarudi hapa nyumbani kwenu. Basi bidada wetu alikuwa anajaribu kwenda kutafuta hiyo mahali ambapo alikuwa ameelekezwa aende kukaa, kwa sababu alikuwa hajui ni mahali gani anaweza enda kukaa. Basi upande wa pili pia walikuwa wanaendelea na maaba yao, lakini kuna huyo bidada ambaye alikuwa pia mfanyakazi wa hapa ndani. Basi alikuwa amekaa kwa kusikitika sana, kwa sababu alikuwa pia ameshafanyiwa mambo ambayo sio kwa mazuri na jamaa wetu Olivia. Basi akaanza kumuelezea dada yake Rebecca kwamba jamaa wetu Olivia alikuja akamwambia kwamba aende ampe mzigo na sipoenda kumpea basi atamupiga vibaya sana. Basi na jamaa wetu akaenda akamlazimisha, basi na wakafanya mapenzi. Basi na baada ya kufanya mapenzi na jamaa wetu Brian na jamaa wetu Olivia akamwambia kwamba akijaribu kuelezea mtu yoyote basi atampiga. Basi hapa alikuwa anaelezea bidada wetu kwamba alikuja akanichukua na akaiweka ndani. Basi baadaye Rebecca akamfuata Olivia na kumwambia kwamba tabia ambayo unayoifanya si tabia mzuri, kwa sababu hawezi kuwa anajaribu kuharibia kila msichana ambaye anakuja hapa ndani maisha yake, kwa sababu ukishalazimisha mtu kufanya na yeye mapenzi na isipokuwa hiari yake, basi hiyo ni kama unamharibia maisha ama unamkosea, basi na Mungu atakuadhibu kwa hayo matendo yote ambayo unayoyafanya. Basi na jamaa wetu Olivia akaanza kuifanya kama kawaida yake. Basi kila msichana kila wakati akipatana na hiyo bidada basi anaenda kujaribu kumlazimisha. Basi leo kwa bahati mzuri bidada wetu Rebecca alikuwa hapo, basi na akamzuia leo. Basi jamaa wetu akajiambia kwamba leo Rebecca amenitoa supu kinywani. Basi baadaye bidada wetu Brian akafika huko mahali ambapo alikuwa ameelekezwa kwenda, basi na akapatana na huyo bidada ambaye ni bubu ambaye alikuwa anafanya kazi nyumbani kwao, kwa sababu pia yeye baada ya kuona kwamba huyo Olivia ni mtu ambaye si mzuri, basi akaamua kuacha kazi ili asikuje kupata na kisanga hapo kwenye hiyo nyumba. Basi baadaye bidada wetu akaanza kuelezea vile ambavyo mkasa wote ulipitikana kwamba amefutwa nyumbani kwao na mamake kwa sababu ya jamaa wetu Olivia. Basi hao wa Bidada wakampokea vizuri sana na kumwambia kwamba wataanza kukaa na yeye, kama ni maji watakunywa wakiwa pamoja, lakini bora waishi maisha ambayo ni ya amani, ambayo hawasumbuliwi na mtu yoyote. Basi walimpokea kwa roho mkunjufu sana. Basi na baada ya bidada wetu kuanza kukaa kwenye haya maisha ambayo ni maisha ambayo alikuwa hajazoea, kwa sababu yametokea kwenye maisha ya kishua sana, kwao walikuwa na kila kitu, lakini itabidi aanze kukaa huku kwenye haya maisha ambayo ni maisha ya chini sana ya Kiswahilini, kwa sababu nyumbani kwao amefutwa na mamake kwa sababu ya kibenteni ambaye anaenda kwa jina la Olivia. Basi huku upande wa pili pia kwa jamaa wetu Olivia alikuwa amekuja kuonana na bidada ambaye anaenda kwa jina la Evelyn. Basi Evelyn ndo mpenzi wa jamaa wetu Olivia, kwa sababu kama wewe ni kibenteni ambaye unatufuatilia ama kama wewe ni jimama ambaye unatufuatilia, basi ujue kwamba kama uko na kibenteni wako, basi ujue kwamba kuna mahali ambapo kuna mpenzi wake ambaye ndio mpenzi wake ambaye anampenda, na hiyo pesa ambayo unampea basi wanaenda kushare na huyo mpenzi wake. Basi ndio huyu sasa bidada wetu Evelyn kwa jamaa wetu Olivia. Basi huku upande wa pili bidada wetu Brian, basi pia yeye alikuwa bado hajazoea kuisha ya maisha. Basi kila mara alikuwa ni mtu mwenye huzuni kwa sababu haya ni maisha ambayo alikuwa hajazoea, lakini huyu bubu ni mtu ambaye alikuwa anaendelea kumtia moyo sana na kumwambia kwamba asijali, kila kitu itakuwa sawa. Basi jamaa wetu Olivia alikuwa amekuja kumtambulisha bidada wetu Evelyn kwa jimama wake kwamba huyu ni mtu ambaye ni sister yake, basi na wataanza kukaa na yeye hapa kwa sababu ametoka kijijini, basi na kijijini maisha si mazuri, basi wataanza kukaa na yeye hapa. Basi jimama ni mtu ambaye alikuwa anamwamini sana jamaa wetu Olivia, basi akamwambia kwamba usijali, kama ni dadako basi tunaweza kaa na yeye hapa hadi muda ambao atafanikiwa kupata kazi ili aanze kujitegemea mwenyewe. Basi baada ya bidada wetu kukaribishwa hapa ndani, wakati alikaribishwa kama dadake na jamaa wetu Olivia, lakini alikasirika sana baada ya kukuja huku chumbani ya na jamaa wetu Olivia, basi akamwekelea kibao kwa sababu alikuwa haamini kwamba jamaa wetu Olivia ndo mtu ambaye anaweza mtambulisha kama dada yake, kwa sababu ni watu ambao wamependana sana kwa muda mrefu. Basi wakati alianza kufikiria vile ambavyo walikuwa wanaishi na jamaa wetu Olivia, walikuwa wanapendana sana, basi dada wetu anashindwa kuamini kwa nini jamaa wetu amemtambulisha kama dada yake. Basi ndo akaanza kumwambia kwamba sisi hapa tumekuja kutafuta pesa, so wewe ukubaliane na matokeo, kwa sababu ni mtu ambaye ni jimama wangu na ndio mtu ambaye anayeniweka hapa mjini, kwa sababu kila kitu ambacho unachopata ama kila pesa ambayo nayotumia basi inatoka kwa huyu jimama. Basi usijali, wacha tukae hapa na tutengeneze pesa. Basi kwa upande wa pili bidada wetu Rebecca alikuwa amekuja kuwatembelea wadogo zake, basi akaanza kumwambia bidada wetu kwamba asijali na jamaa wetu Olivia, Mungu ndo mtu ambaye atakayemlipa, kwa sababu wao hakuna kitu ambacho wanaweza fanya, kwa sababu mamake ameshamwamini na anakataa kuwakubali wao, lakini asijali kwamba kila kitu kitakuja kuwa sawa siku moja. Basi bidada wetu pia akamwamini na akasema kwamba pia anaamini Mungu na anaamini siku moja kila kitu itakuwa sawa. Basi huku upande wa pili kwa bidada wetu Evelyn, bado yeye alikuwa anaendelea kumwambia jamaa wetu kwamba yeye hataki kuendelea kuishi haya maisha, basi anataka wapate hizo pesa ambazo anazozitafuta ili waweze kuenjoy maisha. Lakini jamaa wetu Olivia ni mtu ambaye ni muongo sana. Basi wakati walishikwa huku wakiwa na bidada yetu Evelyn, basi Evelyn basi pia ni mtu ambaye anajua kwenda na upepo, basi akaanza kujifanya kwamba jamaa wetu hajampea chakula kwa muda wa kama siku 3, basi ndio maana alikuwa amemushika hivyo ili jamaa wetu aweze kumpea chakula kwa wakati. Basi baada ya kumwambia hivyo, jimama pia akawaamini, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukiangalia ulikuwa uwezi washtukia kwamba ni watu ambao wako kwenye mahusiano, kwa sababu walikuwa wanakaa kama kaka na dada wakimuona jimama, lakini jimama alikuwa hajui kwamba anaenjoiwa au walikuwa ni wapenzi. Basi akakuja akamshika mpenzi wake machavu na kumwambia kwamba asijali, kila kitu itakuwa sawa. Basi baadaye wakati jimama alienda, Evelyn pia akaanza kumuaktia jamaa wetu. Basi jamaa wetu akamwambia sijali kwamba ni pesa ndo ambazo wanazotafuta, so inabidi akubaliane na matokeo, hata akishikwa asishikwe na wivu kwa sababu hizo ni pesa, basi na anafaa aende na upepo. Basi baadaye wakati walikuwa inafika ni muda wa kupumzika, basi jamaa wetu anakuwa analala huku, baadaye anaenda kupatana na dada wetu Evelyn, kwa sababu Evelyn ndo mpenzi wake ambaye anayempenda. Basi na hii act kwa jimama wake ni ili waweze kupata pesa waende kuzitumia pamoja na dada wetu Evelyn. Basi Evelyn lakini alikuwa hapendi hizi tabia kwa sababu anampenda sana jamaa wetu. Basi na kila muda akiona kwamba jamaa wetu analala na jimama, basi na anamwacha peke yake, hiyo kitu ilikuwa inamuumiza sana Wetu Evelyn, lakini hana namna. Basi huku upande wa pili kwa bidada wetu Brian, basi yeye bado alikuwa amini kwamba mamake ndo mtu ambaye anayemfanya apitia ya mateso, lakini alikuwa bado anatiwa moyo na bubu wetu hapo na pamoja na huyo bidada wetu. Basi walikuwa wanaendelea kumtia moyo na kumwambia kwamba asijali, kila kitu itakuwa sawa, basi yeye aendelee kupambana na aendelee kuamini kwamba Mungu anaweza msaidia. Lakini hapa alikuwa anajaribu kumwambia bubu kama anaweza msaidia kwenda huko ili aweze kufanya mpango ili waweze kumsaidia. Basi leo alikuwa amempigia mamake, lakini mamake baada ya kusikia kwamba ni yeye akamkatia simu. Basi baada ya hiyo siku kupita, bidada wetu Evelyn akapanga mpango pamoja na jamaa wetu Olivia ili waweze kumwibia Jimama pesa. Basi wakamwambia Jimama kwamba kuna safari ambayo imetokea kighafla, basi itabidi bidada wetu aende kukaa nyumbani kwao. Basi hiyo ndio mpango ambao walikuwa wameipanga. Basi baada ya jamaa wetu Olivia kupatana na Jimama akamwambia kwamba kuna safari ambayo sistangu anafaa kuenda, basi na tunataka kama milioni 1 ili aweze kulipa fare na kuweza kununulia mama kama zawadi, ili akiweza kufika basi mama pia aweze kumpokea vizuri. Basi wakampanga Jimama hivyo kwamba basi itabidi dada wetu aweze kutumiwa hiyo pesa. Basi na Jimama akamwambia kwamba haina shida, basi atamtumia hiyo milioni 1 ili aweze kujipanga nayo kama nauli, na pesa nyingine basi anunue zawadi, na pesa nyingine basi aitumie yeye kama yeye, na nyingine anunulie mama yao zawadi. Basi wakafurahi sana kwa sababu ni mpango ambao walikuwa wameutengeneza. Basi baadaye na wakapewa gari ili waweze kwenda huko kijijini kwao. Basi na jamaa wetu ndo mtu ambaye alipewa ufunguo ili aweze kumwendesha dadake kama vile ambavyo walikuwa wamesema. Basi baada ya kupewa gari ni watu ambao walianza kuchapa maraundi na wakaanza kuenjoy kwa sababu wao ndo wako na ufunguo wa gari. Basi na kumbe ni mpango ambao ulikuwa wa uongo. Basi baada ya Jimama kuenda, jamaa wetu akamrudisha bidada wetu Evelyn hapo hapo nyumbani. Lakini bidada wetu Rebecca ni mtu ambaye alikuwa ameshtukia huo mchezo, maana wakati walirudi bidada wetu Evelyn akaenda kujificha, lakini Rebecca alikuwa anadai kwamba alikuwa amemuona mtu ambaye alikuwa amejificha hapo ndani, lakini jamaa wetu anamwambia kwamba mtu mgani ambaye umemuona, na huwa sipendi hiyo tabia yako ya kunifuatilia, kwa sababu vile ambavyo unavyonifuatilia itabidi niseme ufutwe kazi. Basi na baada ya kupata upenyo wa kuingia huko chumbani, basi bidada wetu Evelyn akaingia ndani haraka haraka na kumwambia jamaa wetu, je, uko sure kwamba huu mpango utafanikiwa? Lakini jamaa wetu akamwambia usijali, mimi ndo mtu ambaye nayeongoza hii mjengo wote, basi wewe usijali. Na hapa ndo tunakuja kuambiwa kwamba jamaa wetu alikuwa ameshampea bidada wetu Evelyn mimba, basi ndo maana alikuwa hataki atoke hapa makwe mtu wa kufanya kazi yeyote. Basi wakaanza kuishi maisha ya kujificha hapo ndani. Huku upande wa pili pia bidada wetu alikuwa anaendelea kuhuzunika kwa sababu maisha ambayo anayoyapitia ni magumu sana, ingawaji mamake ako na pesa zake. Basi maisha huku mjengoni ikaendelea kama kawaida. Basi na bidada wetu Rebecca ndo mtu ambaye alikuwa anajaribu kumshuku jamaa wetu, basi lakini alikuwa hajapata udhibitisho kwamba jamaa wetu amemficha hapo ndani mtu. Basi wakati alikuwa anajaribu kumwambia Jimama, lakini Jimama anakuwa anakataa kumwamini kwa sababu wakati alikuwa anajaribu kufikisha hiyo taarifa jamaa wetu alikuwa pia anakuwa hapo, so inakuwa si rahisi kwamba Jimama anaweza muamini kwa sababu Jimama anamwamini sana jamaa wetu kuliko kitu chochote. Basi kila kitu ambacho jamaa wetu anachosema basi Jimama yeye huwa anamwamini. Basi na wakati walimaliza kukula, jamaa wetu akaenda kupumzika na bidada wetu Evelyn, ukizingatia kwamba huyo ndio mpenzi wake ambaye anayempenda sana. Basi na kila mara wakitaka kupumzika, wakisikia kelele, basi inabidi bidada wetu aende kujificha hapo kwenye kabati ili asiweze kuonekana na mtu yoyote, kwa sababu watu wote hapo ndani wanajua kwamba bidada wetu hayuko hapo mjengoni. Basi na wakati jamaa wetu alikuwa anakaa na Jimama anamwambia kwamba basi itabidi ampeleke kazini. Basi na jamaa wetu anakuwa anajifanya kwamba ni mtu ambaye anayemjali, anayempenda kwa moyo wake wote, lakini ni plani ambazo anazochora ili aweze kumuibia, ili waweze ende kuishi na bidada wetu Evelyn kwa amani baada ya kumuibia Jimama pesa. Basi na akakuwa ananunua chakula na mpelekea bidada wetu, lakini kwa wakati anaenda chumbani kwake anapatana na bidada wetu Rebecca, anamuuliza kwamba kwa nini unanunua chakula na hapa ndani kuna chakula, lakini jamaa wetu anamuuliza kwamba kuna kitu ambacho Kuhusu hapa kama mimi nanunua chakula shidako ni gani? Lakini anamwambia mimi nilikuwa nataka kuja kufanya usafi, lakini anakataa. Basi baada ya kumletea bidada yetu Evelyn chakula, bidada yetu alikuwa na njaa sana, basi anamwambia kwamba nataka mtoto wangu akomae huko tumboni akiwa na afya yote, akuwe hata na kilo 20. Lakini bidada yetu anamwambia kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi baada ya jamaa yetu kupumzika na jimama, anakuwa anatafuta pia muda wa kwenda kupumzika na bidada yetu Evelyn, kwa sababu anaamini kwamba hiyo ujauzito ambao wako nao basi watapata pesa hapa karibuni ili waweze kuendekeza mahitaji yao. Basi leo tena ni siku nyingine, jamaa wetu alikuwa anataka kumfanyia huyo bubu kitu kingine, lakini Rebecca alikuwa hapo karibu, basi akakuja akamtoa tena huyo bubu kwenye mikono ya jamaa wetu Olivia. Basi akaanza kumwambia, je, unataka kuliwa tena? Basi sitaki ukuwe nakuja tena kwenye huu mjengo. Basi hapo hapo rudi bubu akarudi kwa nyumbani kwao na akamwambia bidada yetu Brian kwamba bado Olivia kwa hapo ndani, basi na bado anaendeleza hizo tabia zake ambazo si mzuri kwa watu. Basi kama ni msichana ambao unafika hapo, basi anatamani kuanza kukufanyia michezo ambazo si mzuri. Basi huyo ni kibenteni ambaye anapenda chini sana, ingawaje vibenteni wengine huwa hawapendi chini, lakini huyu wetu Olivia basi ni tofauti na vibenteni wengine. Basi na wakati wanapatana na bibi yetu Evelyn, anamwambia kwamba wewe endelea kuvumilia, lakini Olivia anamwambia kwamba, ama Evelyn anamwambia kwamba mimi nataka pia mzigo. So leo kwa bahati mbaya Jimama alikuwa anapita hapa, basi na akasikia hizo sauti, so akashindwa kwamba hapa ndani mbona nasikia ni kama kuna sauti za watu wawili. Basi wakati aligonga mlango, bidada yetu Evelyn akaingia ndani ya kabati ili aweze kujificha. Basi na wakati alizama ndani akampata jamaa wetu ni kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anafanya. Basi huyu jamaa wetu ni mtu ambaye ni muongo sana na huwa anajua kumdanganya Jimama. Basi wakati walitoka ndio bidada yetu Evelyn akatoka pia hapo kabatini. Basi wakati jamaa wetu alirudi akamwambia kwamba kidogo atushtukie, lakini asijali. Basi leo siku nyingine Jimama akakuja kuambia na bidada yetu Rebecca kwamba kuna sauti ambazo huwa anazisikia, huwa anashuku ni kwamba jamaa wetu anaweza kuwa amemficha mtu hapa ndani, na huyo mtu mwenyewe inaweza kuwa basi ni Evelyn, kwa sababu huwa anafunga mlango na huwa hataki mtu yoyote aingie. Lakini Jimama alikuwa amini, lakini bidada yetu Rebecca akampeleka hadi kwenye mlango na akamwambia kwamba je, unasikia hizi kelele ambazo ziko hapa ndani? Basi inawezekana jamaa wetu amemficha mtu hapa ndani, na huyo mtu mwenyewe huwa atamani tujue kwamba ako hapa ndani, kwa sababu wewe mwenyewe unajua kwamba hapa ndani hakuna mtu, lakini kiukweli kiuhalisia hapa ndani kuna mtu. Basi wakati Olivia alirudi, basi Jimama akamuuliza kwamba we ni muongo na wewe unanichezea na kuchezea hisia zangu, kwa sababu hapo ndani kuna mtu ambaye umeficha. Lakini akajaribu kujitetea, lakini Jimama akamwambia kwamba nataka twende ufungue chumbani kwako ili tuweze kujua kwamba je, kitu ambacho unachoongea ni cha ukweli. Basi na wakati waliingia ndani, Evelyn alikuwa anafikiria kwamba ni jamaa wetu Olivia, basi akakuja kumkumbatia, lakini akapata kwamba ni Jimama ndo mtu ambaye alikuwa ameingia. Basi akajaribu kumuuliza Olivia kwa sababu Olivia ni mtu ambaye alikuwa anamwamini sana, Jimama alikuwa anamwamini sana Olivia, lakini Olivia ameamua kumharibia maisha yake na kumfilisi. Basi Jimama baada ya kujua ukweli akaanza kujutia, kwa sababu alikuwa amemfukuza hadi mtoto wake hapa nyumbani kwake ili aweze kukaa na jamaa wetu Olivia. Basi Olivia akaanza kumwambia Rebecca kwamba yeye ndo mtu ambaye amemharibia mpango wake, lakini Rebecca akamwambia kwamba wewe nilikuambianga kwamba Mungu atakuadhibu. Basi na wakati walienda Rebecca akamwambia Jimama kwamba yeye ndo mtu ambaye amemhifadhi mtoto wake, basi amemweka nyumbani kwake. Basi Jimama akaanza kujutia mambo yote ambayo alikuwa ameyafanya, kwa sababu alimfukuza hadi mtoto wake hapa nyumbani kwake ili aweze kukaa na Olivia, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba mtoto wake ndo mtu ambaye alikuwa na tabia mbaya. Na ingawaje ni Olivia ndo mtu ambaye alikuwa na hizo tabia mbaya za kuharibia wasichana maisha. Basi Jimama akajutia sana maamuzi ambayo alikuwa ameyafanya na kufanya mtoto wake aishi kwenye maisha mazito sana magumu ya kuteseka. Basi wakafunga safari hadi mahali ambapo bidada wetu Brian alikuwa. Basi na Jimama akajaribu kuomba msamaha, lakini bidada wetu alikuwa amekasirika sana. Basi akaanza kumfokea na kumwambia kwamba wewe ndo mtu ambaye umenifanya niishi maisha magumu kwa sababu ya kijana ambaye alikuwa hana tabia mzuri, lakini ukanikataa mimi mtoto wako. Lakini bidada wetu Rebecca akajaribu kumuongelesha na kumwambia kwamba msamee mama yake, kwa sababu pia yeye alikuwa Hajui tabia ambazo jamaa wetu alikuwa nazo. Basi kiuhalisia wakasameana, wakakumbatiana, basi na wakaanza kwenda kuishi pamoja kama vile ambavyo walikuwa wanaishi pamoja kwa amani na upendo. Basi na hii ndio itakuwa mwisho wa hii filamu yetu. Basi tuambie hapo kwenye comment section ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia huu mzigo. Basi tupatane next recap. Ciao.